Ni msimu wa matayarisho ya shughuli za upanzi. Eneo la North Rift ni eneo linalotegemewa sana kutokana na umaarufu wake wa kuzalisha chakula kwa wingi, haswa zao la mahindi. Lakini katika siku za hivi karibuni, wakulima wamepoteza mazao kutokana na kero la viwavi jeshi na nyingi ya mazao kuozea mashambani. Sasa wakulima wanaitaka serikali kufanya hima ili kuwapa wakulima pembejeo ya bei nafuu ili kuwawezesha kukuza vyakula kwa urahisi msimu huu.
Kwa sababu tunakumbuka vizuri ya kwamba mwaka jana tulikuwa na wadudu ambao walivamia mashamba yetu wakaharibu, so kukutokea mazao mazuri ambayo ingelete faida kwa nchi nzima.
Ni swala ambalo viongozi wa kieneo na kitaifa wanasema kuwa huenda likapelekea kushuhudiwa kwa uhaba wa chakula iwapo serikali haitatilia maanane shida zinazowakabili wakulima katika eneo hili la kaskazini mwa bonde la Ufa.
Wakulima sasa wanatayarisha upanzi, wengine wana watoto wao wanataka kuwapeleka shule. Tungetaka serikali iweze kulipa wakulima
Pia tukakuwa na ile mdudu ya fall armyworm ambayo ilipunguza mazao, wakulima hawezi lipa deni. Kwa hivyo serikali iondoe hiyo deni, wakulima warudi wasalishe chakula ya kutosha, Kenya iweze kwenda mbele.
Mbolea ya bei ya chini iwe katika maghala ya kuuza ili wakulima waweze kupata mbolea kwa urahisi.
Aidha, wanaitaka serikali kufutilia mbali madeni inayodai wakulima.
kama jinsi serikali iliweza kufutilia mbali deni ya kahawa na chai. Kila mwamba ngoma anavuta upande wake.
Eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa linategemewa sana kuzalisha mahindi kwa wingi, na huenda hali hii ikawa kinyume msimu huu kutokana na hasara waliopata wakulima msimu uliopita. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabayi.